West TV.
Hujambo na uhali gani mtazamaji wa West TV unatufuatilia popote pale ulipo, ni siku nyingine ya tarehe 18 ya mwezi wa 7 mwaka 2024. Nikukaribisha tuweze kujuzana habari mbalimbali za michezo siku hii ya leo, habari za michezo kitaifa na habari za michezo kimataifa. Na machache kati ya mengi ambayo nitakwenda kukujuza siku hii ya leo ni ishu ya Simba Sports, kile kinachoendelea huko nchini Misri katika jiji la Ismailia, kocha mpya Fadlu Davids anachokifanya na nini matokeo yake kuelekea msimu mpya. Na unaambiwa Mukwala Mutale wamewaka sana katika mazoezi ambayo yanaendelea huko, ikiwa ni wiki ya pili Simba anaianza kuelekea msimu wa 24-25. Nitakwenda kukujuza wachezaji wote wa Simba Sports ambao wanakwenda kuunda kikosi hicho kuelekea msimu 2024-2025. Wachezaji katika eneo la beki atakuwa ni nani nani na nani, lakini pia goalkeeping, washambuliaji pamoja na viungo. Lakini pia nitakwenda kukujuza issue ya jezi mpya za Simba Sports kuelekea msimu 24-25. Kama unavyojionea, hii ni moja ya design ambazo Simba wanatarajia kuwa na jezi kama hizo. Nitakwenda pia kukujuza issue ya jezi mpya ndani ya kikosi cha Simba Sports. Kikubwa, kama bado hawaja miongoni mwa familia yetu hii ya michezo, haujachelewa, unaweza kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha. Na kwa upande wa kikosi cha Yanga, tutakwenda kuangalia sakata la rais wa kikosi hicho Engineer Hersi Said kuonekana hana uhalali katika kiti chake cha urais, na wazee wa Yanga wakitaka ajiuzulu na aiachie timu kwa sababu hayupo kihalali ndani ya kikosi hicho, baada ya mzee mmoja anayetambulika kwa jina la Magoma kwenda kushitaki Yanga na kushinda kesi hiyo mahakamani. Tutakwenda kuangalia habari za michezo kimataifa, hasa katika ishu za usajili, nini kinaendelea huko barani Ulaya. Na tukianza na gazeti hili la Mwanaspoti, habari kubwa anakwambia sakata la Yanga ukweli ni huu, Gamondi alainishiwa mapema CAF. Unaambiwa sakata la Yanga na Magoma, ukweli ni kwamba kweli mzee Magoma alienda kushitaki klabu ya Yanga kwenye mahakama ya mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, na kesi hiyo ameshinda. Na katika kesi hiyo inaonyesha kwamba Yanga rais wao pamoja na wafanyakazi wengine kama Ally Kamwe na Privadinho hawana uhalali wa kuendelea kusalia ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Kwa hiyo kinachoendelea ni wao kuachia timu na kutafuta makazi sehemu nyingine kutokana na kauli ya mahakama ya hakimu mkazi jijini Dar es Salaam. Mzee Magoma yeye anakwambia wasimtishe na yeye hatishiki. Kitakachotokea endapo watashindwa kufanya yale ambayo mahakama imesema, basi utakuwa ni ugomvi, itakuwa ni vululu walale ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini siku hii ya leo, siku ya kesho, michuano ya Kagame Cup APR dhidi Al Hilal majira saa 10 jioni katika uwanja wa Azam Complex. Na tukitoka ndani ya kikosi cha Yanga, ndani ya kikosi cha Simba wanaambiwa Mukwala Mutale wafunguka, Simba wote wataka rekodi mpya, Mzimbabwe apewa kazi mpya. Bana, unaambiwa ndani ya kikosi cha Simba mambo yamenoga huko katika kambi yao nchini Misri, huku Mukwala pamoja na Mutale wamefunguka mazito katika interview walioifanya kupitia media za Simba. Unaambiwa kila mtu anajiamini na kila mtu anawaahidi makubwa wapenzi na mashabiki wa Simba kuelekea msimu wa 24-25, huku kikosi cha Simba kikiundwa na vijana wengi sana ambao wanakwenda kukiunda kikosi hicho kwa ajili ya msimu mpya. Na unaambiwa hii Simba itakuwa ni moja ya timu yenye wachezaji wadogo kuelekea msimu mpya wa ligi kuu Tanzania bara. Na huko nchini Misri unaambiwa kocha Fadlu Davids anaendelea na mazoezi yake, huku wachezaji wakiendelea kuelewa falsafa na mifumo ambayo kocha anataka waitumie katika kikosi hicho. Habari nyingine anakwambia wastaafu gofu vitani Arusha Open. Haya ni mashindano ya Arusha Open katika golf. Lakini Masaka huyo Brighton bana, huyu ni mwanadada raia wa Tanzania aliyekuwa akipiga katika klabu ya Yanga, baadaye akatimkia Al Nassr pale Uarabuni, timu ambayo Cristiano Ronaldo yupo sasa. Amekula shavu kujiunga na Brighton ya pale nchini Uingereza na kuwa ni Mtanzania wa pili kucheza ligi ya Uingereza katika ligi kuu. Samatta alicheza ligi kuu ya wanaume, huyu anakwenda kucheza ligi kuu ya wanawake. Chama sasa mambo freshi huko ndani ya kikosi cha Yanga. Na hiki hapa ni kikosi chote cha Simba kuelekea msimu wa 24-25. Watakuwa na magolikipa watatu, Ayub Lankled, Ali Salim pamoja na Hussein Abel. Lakini kwa upande wa washambuliaji wataongozwa na Steven Mukwala raia wa Uganda, lakini pia winga ya kushoto, winga ya kulia atakuwepo Ladack Chasambi pamoja na Joshua Mutale. Upande wa washambuliaji atakuwepo Valentino Mashaka aliyesajiliwa kutoka Geita Gold, Edwin Balua winga ya kushoto pamoja na Fred Michael Koban mshambuliaji wa mwisho, bila kumsahau mkandaji Kibu Denis Prosper. Lakini pia kwa upande wa viungo atakuwepo Deborah Fernandez Mavambo, kiungo wa kati, kiungo mkabaji atakuwepo Yusuf Kagoma pamoja na Augustine Okejepha. Lakini pia kiungo wa kati mwingine atakuwepo ni Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Mzamiru Yasin. Lakini viungo washambuliaji ni Abdara Omar Omar pamoja na Jean Charles Ahoua. Lakini upande wa mabeki wa kushoto Simba watakuwa na Valentine Noma pamoja na Mohamed Hussein Shabalala, huku Valentine Noma akiwa ni ingizo jipya ndani ya kikosi cha Simba. Mabeki wa kulia watakuwa naye Kevin Kijiri, ingizo jipya, Shomari Salum Kapombe mzawa na aliyekuwepo ndani ya kikosi cha Simba pamoja na David Kameta Duchu. Mabeki wa katikati Lame Kilawi ambaye anasakata na kikosi cha Simba na sakata hilo lipo TFF, Chamu Karibu, Abdulrazaki Hamza pamoja na Chief Ondo Malone, bila kumsahau Hussein Kazi. Bana, hicho ndicho kikosi chote cha Simba kuelekea msimu wa 24-25. Na gazeti la Dira habari kubwa kurasa kwa nyuma habari za mchezo wanakuambia Yanga, Rais Yanga Sports atinga mazoezini Avic Town, wazee wa mtetea. Lakini Benchika ambeba Babacar Sarr aliyekuwa kocha wa zamani wa Simba Sports. Abdelhak Benchika ameweza kumvuta Babacar Sarr ndani ya kikosi chake pamoja na Sadio Kanouté, wachezaji ambao wote wameachwa na kikosi cha Simba. Abuya miguu itaongea uwanjani. Hayo ni maneno ya usajili mpya wa Yanga. Duke Abuya anakuambia ngoja tuone uwanjani nini kitatokea, kwa sababu wachambuzi wengi, wadau wengi wa soka wanabeza usajili wake. Mtanzania asajiliwa ligi kuu ya wanawake Uingereza. Huyu ni Aisha Masaka aliyekuwa mchezaji wa zamani wa Young African ya wanawake, lakini pia timu ya taifa ya Tanzania. DED Michuzi apongezwa kujali michezo. Aliwahi kuwa Geita Gold na Geita Gold alihamasisha kafanya vizuri, saizi yuko Tabora na Tabora kainusuru kushuka daraja. Lakini gazeti la Uelekeo kurasa kwa nyuma habari za mchezo anakuambia Azam FC yashusha kiungo kutoka Mali. Yanga hatumtambui Magoma, yasema itakwenda mahakamani kujibu mapigo, timu kwenda Afrika Kusini kucheza na Wajerumani. Bana, hiyo ndio ratiba ya Yanga, wanakwenda siku hii leo nchini Afrika Kusini, na huko watacheza mchezo kadhaa ya kirafiki. Moja ya timu watakaocheza nao ni Galaxy, lakini nyingine ni Alberg au ni Wajerumani pamoja na Kaizer Chiefs. Hatimaye Awesu Awesu atua ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Lakini gazeti la Taifa Tanzania habari kubwa anakuambia walioishitaki Yanga wadaiwa kugusha saini za wajumbe bodi ya wadhamini. Bana, naambia sakata ni kali kweli kweli la Yanga na wazee ambao walienda kushitaki ndani klabu mahakamani. Aisha Masaka asaini Brighton and Hove Albion ya Uingereza. Awesu Awesu ni Simba ubwela ubwela. Lakini gazeti la Tanzania leo habari kubwa nakwambia Simba yaongoza ligi ya fedha 2023-24 bana, kiasi cha milioni 835,805,000 ndicho ambacho Simba alikikusanya katika mapato ya msimu wa 23-24, huku akiwa kinara na Yanga akiwa nafasi ya pili. Lakini cha ajabu zaidi nafasi ya tatu alikuwa ni Tabora United. Lakini mrisi wa Southgate pasua kichwa pale katika timu ya taifa ya Uingereza. Lakini Mukwala ahidi kupitia njia za Emmanuel Arnold Okwi. Yanga yatamba kuendeleza usajili. Lakini mapya yaibuka Yanga kuondoka leo kuwatafuta Augsburg Kaizer Chiefs. Lakini gazeti la Majira habari kubwa nakwambia Yanga Sports Club yatoa tamko zito kuhusu Magoma na wenzake, wasema kuna mtu yupo nyuma yao, Engineer Hersi, kazi inaendelea. Awesu Awesu wajiunga rasmi na Simba Sports Club. Ngoja tukazione jezi za Simba Sports kuelekea msimu wa 24-25 ambazo watu wamedesign, huenda zikitumika hizo itakuwa vizuri zaidi. Jezi ya kwanza ni hii hapa kama ambavyo unajionea. Hii hapa ni jezi ya pili, haina tofauti sana na jezi ya kwanza. Lakini jezi ya tatu ni jezi nyekundu ambazo huwa ndo jezi pendwa sana za Simba Sports kila Msimu. Lakini jezi ya tatu ni hii hapa, ina blue, lakini pia kama ina wekundu fulani hivi, lakini kama una damu ya mzee fulani hivi kama ambavyo unajionea. Jezi nyingine ni hii hapa, nyama huyo. Lakini jezi nyingine ni hii hapa ikiwa imenogeshwa na logo la Mo Extra pale pembeni Simba. Lakini jezi nyingine hii hapa inafanana sana na moja ya jezi ambazo Arsenal huwa anakuwa nazo kule ligi kuu nchini Uingereza. Jezi nyingine hii hapa, lakini jezi nyingine pia hii, bila kusahau hiyo hapo.